Watazamaji wa Jugo Media wangependa kufahamu, tunamsikia Padri Thomas Wambura.
Karibu.
Thomas haina shida, majina haya ambayo tunajua tunabatizwa nayo, lakini Wambura pengine mwingine anaweza akajiuliza, sasa huyu padri ni wa wapi hivi, au hili jina ni nini tukisikia Wambura? Labda tuanzie hapo tunapozungumzia wakina Wambura.
Wambura, unataka kujua wapi?
Ni wapi hasa yani hawa wakina Wambura wanapatikana, ni wakina nani eh?
Aha. Mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Mara, nchi ya Tanzania.
Ndio.
Na najua mara nyingi watu wakisikia Wambura, Chacha, Marwa, Werema, wanajua tu haya ni majina ya Kikurya.
Ndio.
Lakini ndani ya Wakurya kuna makabila au koo mbalimbali. Kwa hiyo kwa namna hiyo naweza nikafahamika moja kwa moja mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Mara.
Kwa Wamara. Ni kweli uso wako waonyesha hivyo, lakini pia tunajua zipo tamaduni katika Tanzania yetu ambazo zinawaashiria watu hawa ni wa sehemu fulani. Ukizungumzia Wangoni unajua kabisa tamaduni zao za uchezaji zinawaashiria hawa ni Wangoni. Ukiwazungumzia Wapogoro unajua tamaduni zao.
Ndio, na tamaduni zinampa mtu identity, zinakupa utambulisho.
Ndio. Sasa umewazungumzia Wakurya, ambapo kwa upande wa Tanzania ni moja ya kabila ambao tamaduni zao zinaonekana ni watu ambao wakatili, wapigaji, hasa kwa katika ndoa zao.
Na ehe,
Wewe unalizungumziaje kwanza hili kwanza?
ni kweli huo ni mtazamo wa jumla wa watu wengi wanafikiria hivyo, lakini sio kweli kwamba Wakurya ambao Wakurya ni kama kabila la jumla, lakini ndani ya Wakurya kuna koo mbalimbali, kuna Wanyabasi, kuna Wakira, kuna Wasimbiti, kuna Wakiroba, kuna Wazanaki na wote, lakini kwa identity yote hayo ni makabila tofauti yenye desturi, yenye mtazamo, yenye wakati mwingine lugha zinazotofautiana, rafudhi pamoja, lakini desturi na tamaduni na mazingira yanaendana. Sasa ukali ama kupiga
Ndio.
sio kitu kibaya.
Hasa kupiga wake zao.
Kupiga ni katika nia, hapana. Kupiga mara nyingi huwa ni kitu kinachosaidia kuleta nidhamu, kukumbusha, kuelekeza.
Hiyo ni tafsiri ya Wakurya au ni tafsiri ya tamaduni zetu?
Lakini tamaduni, tafsiri ambayo najua unaifikiria we ni pale ambapo watu wengi wanasema Wakurya wanawapiga sana wake zao, na wake zao wakipigwa wanasema kwamba akikupiga anakupenda na anafurahi.
Ya, huo usemi umesikika sana. Wanafurahi. Ndio.
Sasa hii imeenea sana kama utani ambavyo makabila mengi tunataniana, tuna watani wetu, na watu wakiongelea ukabila Tanzania yetu ni utani ambao unatujenga, unatuunganisha kama taifa moja. Sasa ndani ya hili swala la kupiga kuna mambo mawili. Kupiga kunatokana umeudhiwa, umekasirika, ni aina ya kujidefend au kuonya au kunidhamisha. Lakini concept ya Mkurya anampiga mke wake kwa kuwa anampenda, kuna filosofi kubwa zaidi ambayo yenyewe ina maana hii.
Ndio.
Katika mahusiano ya ndoa lazima mume awe ana, labda niseme hivi, katika ndoa za enzi za nyuma, mume alikuwa na wake wengi, wawili, watatu, wanne, watano, na anakwenda kumtembelea mama kwa zamu.
Ndio.
Na katika hiyo zamu, baba asipokwenda muda mrefu kwa huyu mama, huyu mama anajihisi hapendwi. Na ili kutatua hilo tatizo kwa wazee au kwa kupata ushauri, basi inatokea kwamba huyu mama ataenda kuambia ndugu zake au yule anayemshauri kwamba mme wangu hanipigi. Na kwa kuwa mme wangu hanipigi, maana yake hanipendi.
Ndio.
Maana yake ilikuwa ni kubwa zaidi kwamba huyu baba haendi kwa yule mama, na yale mambo ambayo anayatekeleza katika nyumba ya yule mama hayafanyi. Ili yasiweze kueleweka vizuri, huyu mama alitumia lugha hanipigi.
Hampendi.
Na kwa kuwa hanipigi, maana yake hanipendi.
Hampendi.
Sasa nini kilitokea? Watu ambao hawaingii ndani zaidi ya lugha, ndani ya tafsiri, ndani ya namna ya kupresenti, kutoa ujumbe kwa watu wa heshima, wakaishia tu Wakurya wanafikiria, wanawake wanasema mme wangu hanipendi kwa sababu hanipigi.
Ndio. Pendi, hanipigi.
Hiyo ndiyo tofauti.
Lakini ukweli ni kwamba wakati mwingine katika hasira watu wote, tena hata watu wengine wa kisasa kabisa wanawapiga wake zao, ni katika nidhamu na kuonya. Ila tu ninachopenda kushauri mimi, kumpiga mke sio kitu kizuri, ni kitu ambacho ni kibaya.
Ndio.
Yule anaipiga anajidhalilisha, kwa sababu mke ni kiumbe, hata Biblia inatuambia ni kiumbe kilichoumbwa kwa udongo, na udongo ukiupiga unavunjika.
Ndio.
Lakini na maana ya Biblia, udongo, kitu kilichoumbwa kwa udongo ni kizuri. Naona kwa nini upige kitu kizuri? Namna zingine nzuri za kuonya, za kuelekeza zipo. Kwa hiyo napenda kwa kweli wakina mama wasipigwe. Asante.
Na ndio wana Waswahili wanasema eti mwanamke hupigwa na upande wa kanga.
Ehe.
Sijui wanapigaje, sielewi, lakini turudi.